Kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Tuimbe namba 59. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali. Twende three. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, kesheni sana, vumili. Tunaimba kweli? Hatuimbi. Kwa nini hatuimbi? Fanyeni kazi zenu. Nataka turudie tukiimba kwa sauti, tuinue sauti juu. Fanyeni kazi, twende. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, saeni. Fanyeni kazi. Nilikuwa nataka kusikia kama mnaimba. Sasa mnasema sawa, ni sawa. Nataka tuimbe. Fanyeni kazi zenu, three. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, kesheni saa zenu, ieni kwa Yesu tu, kieni na hiyo Injili sana waumini watu wa mbali, fanyeni kazi zenu Isaya wa wengi wesu wenu wamo gizani, musipoteze moja dakika ni hizi, Bwana atarejea mwisho wa kazi. Fanyeni kazi zenu hivi jua lachwa, wote walio kwenu penda Mungu na sisi tumjuaye tu ili Yesu ajaye tumufurahishe. Huo wimbo nilikuwa nafikiria ni wimbo tunajua, lakini sijui kwa nini hatujaimba, na tumekuwa tukiimba huu wimbo. So afternoon tutaanza kupractice na huu wimbo, tutarudi nyuma tuimbe namba twapema na mchana kutwa Mbegu za fadhili hata jioni, twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Mbegu kila siku tujapoona tabu na huzuni, tushaposhinda tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Popote mashamba ya chate, namba 94. Popote mashamba, 23 sing. Popote mashamba ya chate na pakapefu, popote yang'aa meupe bondeni na nyandani. Mwenye mavuno twasihi upeleke wafuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Wapeleke uchaoni, waende na chotoni. Hata jua likukapo wakusanye kokote. Mwenye mavuno tumsihi upeleke wafuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao na jioni ingieni Na furaha kuu. Mwenye mavuno upeleke wafuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Tusimame tukiimba wimbo namba 96, nambari 96. Tusimame kila mtu. Mali yako sasa, twende. Mali yako sasa, Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaunga madeni, tungeirudisha kwake iliyo ya Bwana. Utusaidie upendo kujua kwa ajili yao wote walio gizani. Neno tumaini kutegemea kwamba lote tufanyalo tulifanye kwako. Amin. Na tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya uongozi wako tangu asubuhi hadi dakika hii. Tunashukuru kwa sababu umetukusanya ambavyo kuku kukusanya vifaranga vyake, na kwa minajili ya kuja kusikia kutoka kwako sauti yako. Tunaomba kwanza kabisa uweze kutusamea makosa na dhambi zetu ambazo tumetenda wiki nzima, kwa njia ya kuwaza na kuwazua, kwa njia ya kunena, kwa njia ya kutenda, kutazama na kusikia. Tunaomba Mungu wa mbinguni, neema yako iweze kututosha, uweze kututakasa kupitia damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ili hata itakapofikia wakati unazungumza nasi, sisi tuweze kupata haki ya Kristo kupitia ile sehemu kubwa uliyomfanya na akaiweza kufanya kwa kuangikwa msalabani na yale ambayo yaliyokuwa yamepeanwa kama unabii katika kitabu cha Isaya yakaweza kutimia. Tunashukuru kwa sababu ya wakati huu na hata tuwashukuru kwa sababu ya sadaka ambayo imetolewa kwa ajili ya kazi yako. Wema wako uweze kututosha kama kanisa. Mapenzi yako yatimizwe, kwani tumeomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Sasa ni wakati Mungu anataka kunena nasi kupitia kwa yule ambaye amemteua aweze kuzungumza kwa niaba yake. Kwa hivyo naalika kila mmoja tuweze kujiandaa kwa ajili ya kusikiza sauti inayotoka mbinguni kupitia kwa mtumishi ambaye atakayesimama. Kwa hivyo tujiandae kwa kuchukua vifaa vyetu, Biblia, roho ya unabii, kalamu mahali ya kuandikia na karatasi ama daftari lako, Ili tusije tukapoteza pointi hata moja ambayo itapotea, kwa sababu ndio wakati shetani ana fight mara nyingi ili tusiwe na usikivu mwema, ili tuweze kupoteza kile ambacho ni cha dhamana. Kwa hivyo namwalika ndugu Robert aje aweze kuwakilisha chenye Mungu amempatia. Ndugu Robert, karibu. Karibu sana.
Happy Sabbath. Happy day. Mbona mmeboeka hivi leo? Amos. Amos, mmeboeka sana leo. Ama ni homa? Hmm? Mbona mmeboeka hivi? Msiruhusu shetani acheze na nini? Kwa sababu hii njema. Msiruhusu kabisa. Imekuwa ni wiki mrefu, lakini tunashukuru Mungu tumepatana tena wakati huu mwingine, licha ya kwamba kuna mahoma mbalimbali kwa kila mtu. Tunaendelea kukunywa konkosho ama wana matengenezo wakishikwa na homa wanafanya nini? Wanaenda hospitali. Yeah? Usi karibu sana, wenyewe umepitwa na mengi. Sijui kama konkosho nitaweza kutengeneza. Hmm? Lakini tunashukuru Mungu angalau umepatikana. Mungu azidi kukusaidia dada yetu, azidi kukubariki na uzidi kushikilia imani, maana kipindi ambacho tunaingia sasa, tunaingia kile kipindi ambacho ni cha giza totoro. Nakumbuka la saba tuliweza kujifunza kuhusu wana wa nani?
Wana wa Yesu
Eh,
ama uungu.
nafikiri sitarudi nyuma mbali, nitaweza kuendelea na nafikiri tulijifunza mengi. Wangapi walitoka na kitu last Sabbath? Wangapi hawakutoka na kitu? Ni wangapi hawajui kama walitoka na kitu? Asante. Kama ulitoka na kitu una bahati. Tunaona kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini alipokuwa hapa duniani kuna jambo moja lililotokea katika kitabu cha nani atanisomea? Amos, utanisomea? Patia Amos Michael.
Niko naye.
Asante. Kitabu cha Luka 8:28. Kuna jambo pale. Na viumbe, najua ninaposema viumbe huwa nasoma kuna rais wa Tanzania ambaye anapenda kutumia hiyo jina. Kuna viumbe wanaonitatiza, kuna viumbe kutoka mahali fulani.
Na inasema kuna viumbe hapo ambavyo vinataka kufanya jambo. Hebu soma hiyo Luka.
Inasema hivi,
Inasemaje?
naye aliposhuka pwani alikutana mda wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi.
Umeanzia 8:20 na?
Ninateremka tu.
Okay.
Wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele.
Huyu mtu alipomwona Yesu tu hivi, alifanya nini?
Alipiga kelele, akaanguka mbele yake akasema kwa sauti kuu,
Alipiga kelele. Alipoanguka mbele zake alisema nini?
nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye wapi?
Aliye juu, mwana wa
Kwa hivyo amemuita Yesu nani?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu.
Mungu, nakusihi usiniteze,
Nakusihi usinitese.
kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule. Maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu ya yule pepo.
Kwa hivyo pepo ni huyo alikuwa anaongea ama ni pepo aliyekuwa ndani yake?
Ni pepo aliyekuwa ndani yake ndiye aliyekuwa anaongea.
Amina. Na huyu pepo alitestify kwamba Kristo ni nani?
Mwana wa Mungu aliye juu.
Pepo alijulia wapi Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai?
Maana walikuwa malaika kabla ya kuasi
Mwalimu, utakuwa ukijibu wa mwisho.
wale.
Kwa sababu ushajibu hiyo jibu sasa.
Kwa sababu mapepo wabaya kabla waitwe mapepo wabaya walikuwa malaika watumikao kule mbinguni, walipoasi wakatupwa wakakuwa majini na mapepo wabaya.
Kwa hivyo walikuwa wanamjua nani?
Walikuwa wanamjua Kristo kwamba ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hawa mapepo wamewahi kutana na controversy na nani? Na mwana wa nani? Kwa hivyo wanamtambua. Hebu turudi katika hiyo Luka hiyo hiyo 4:41. Hebu tuone nini Kristo anasema pale.
41 inasema pepo nao waliwatoka watu wengi.
Pepo nao waliwatoka nani?
Watu wengi.
Mmoja ama watu wengi?
Watu wengi
Watu wengi. Kwa hivyo watu wengi walikuwa na nini?
walikuwa na pepo. Wakapiga kelele na kusema,
Hawa pepo walipiga kelele na kusema nini?
wewe u mwana wa Mungu.
Kwanza walisema ni nani huyu anaitwa hivyo?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe u nani?
Wewe u mwana wa Mungu.
Twende.
Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo.
Walikuwa wameanza kutoboa siri kwamba huyu ni nani?
Ndiye Kristo, mwana wa Mungu.
Kristo mwana wa nani? Lakini ajabu ni kwamba kipindi hiki tunachoishi ni kipindi ambacho watu wamemkataa Kristo kuwa mwana wa nani? Wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Kuna kitu shetani hufanya, huwa ana turntables. Ukiangalia Wayahudi utaona walikuwa wamekubali sheria kabisa, lakini wanamkataa nani? Mwana wa Mungu. Wanamkataa mwana wa Mungu, wakakubali.
Yeah. Sheria.
Na saa hii wanamkubali nani? Wanakubali Yesu, lakini wanakataa nini?
Sheria.
So nani analeta vice versa? Ni shetani mwenyewe. Lakini ukumbuke mapepo hawa kama walitestify hao wenyewe kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa swali ni kwa nini saa hii wanageuza watu kwamba si mwana wa Mungu? Hebu jiulize ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Turudi katika John 17:3.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Kwanza hilo andiko nataka ulielewe kwa upana. Na uzima wa milele ndio gani? Ndio huu.
ndio huu
Gani huu? Huu uzima wa milele ndio nini? Twende.
wa kujua wewe
Kwanza wakujue wewe.
Mungu wa pekee wa kweli,
Kwanza uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli.
wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Tena kumjua nani?
Yesu Kristo uliyemtuma, aliyetumwa,
Yesu Kristo. Sasa shetani naye anajua kwamba ukimjua Yesu Kristo aliyetumwa uko na uzima wa nani?
wa milele.
Wa milele. Kwa hivyo lazima akuje akwambie huyu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo wote wanaosema Kristo si mwana wa Mungu kwanza hawamjui Kristo.
Kwa hivyo wamepokea elimu ambayo si ya uzima wa milele. Ndio maana unaona shetani anang'ang'ana. Kazi ya shetani duniani ni nini? Ni kukuzuia wewe usipate uzima wa
Wa milele.
Na ukumbuke cha ajabu ni kwamba yeye, unajua alikuwa ametest huko mbinguni. Yeye alikuwa ameenjoy, alikuwa ametest ka environment ka huko. Lakini yeye hataki wewe ufanye nini?
Ufike.
Ufike pale. Wacha nikwambie ndugu yangu na dada yangu, safari tuliyo nayo ni safari ya vita, tena vita vikali. But dunia haijaelewa kwamba we are in a spiritual war. Hatuyuko literal war, hatuyuko vita ya mabunduki na marisasi. We are in a spiritual war. Na hiyo ndio kitu watu wameshindwa kuelewa. Tunapigana vita vikali kuliko vya mabunduki, kwa sababu vita ambayo itakukosti uzima wa milele ni kali sana kuliko vita vya nini? Vya bunduki. Maana Biblia inasema heri msiogope wanaoua nini?
Wanaoua mwili,
Mwili inauliwa na nini?
silaha za kimwili tu.
Inaua mwili. Tunaambiwa tusifanye nini?
Tusiwaogope.
Lakini tuogope nani?
Wauae mwili na roho pia.
Sasa kama tunapigana vita ambavyo vinaweza enda na roho, kwa nini tusiogope? Niweke quotation. Kuna jambo moja ningetaka tuelewe. Ukisoma katika hii 1T 116.1, nenda hapa mahali nime highlight na red. Ukiona hii hapa mahali nime highlight na red inasema if light came and that light is set aside or rejected, then comes condemnation and the throne of God. But before the light comes, there is no sin, for there is no light for them to reject. Inasema nini? Umeelewa hiyo quotation? Kama mwanga ukija muukatae, utakuwa umetenda dhambi. Lakini kama mwanga haujaja, hamna dhambi. Tunaelewana lakini? Tunaelewana? Kwa hivyo every light rejected is sin.
A sin.
Sijui kama tuko pamoja. Ndio sitaki nikimbie halafu. Na ndio maana kuna mtu alikufa bila kupata nuru ya Sabato na alikuwa mzambi, na utampata wapi? Mbinguni. Lakini wewe umepata nuru ya Sabato, ukiikataa utapatikana wapi? Jehanamu. Kwa hivyo wewe unaona wale ambao wamepata nuru na wale hawajapata nuru, nani ako on high risk? Sisi tunastahili kupeana zaidi ya vile tumepata. Naye huyu ambaye hajapata hiyo nuru yenye uko nayo, ukumbuke kuna nuru ako nayo kidogo, naye akikataa hii kidogo pia atapatikana wapi? Hiyo ni kawaida ya dunia saa hizi. Ukiambia mtu wewe, mimi most of the time mimi naambia mtu hadharani, namwambia ndugu, ukienda katika hizi njia, wewe na mbinguni ni vitu viwili. Oh, una judge, oh, sijui unafanya nini. Hebu tusome hiyo Isaia 58:1. Inasemaje? Tuone hawa wale, tuone ni nini kinaendelea hapa.
Inasema piga kelele usiache,
Kwanza piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Sasa nimeambiwa nipige kelele nisiache na nipaze sauti yangu kama nini?
kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao
Nikifanya nini? Kwanza ni wahubiri watu wa Mungu kosa hey.
lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kwanza hiyo nyumba ya Yakobo ikiguzwa dhambi zao ni wakali, au ndio wanasema wewe umekuwa deputy Jesus, sijui umekuwa nini.
Ukweli wa maneno ni kwamba imefika kipindi ambacho tunaongea ukweli, wa kureceive wa receive, wa kutupea, wa kutuita maneno afanye nini?
Atuite tu.
We are going to be called the witnesses of Christ. How are we going to be witnesses kama hatutapeleka neno? Kristo atakapokuja aseme hamukunikaribisha, waulize Bwana, hatukukuona. Tutakuwa hapo kama witness, maana Kristo atasema nilituma hawa, hamkuwasikia. So the light ikikuja tuipokee. Lakini sasa kuna hatari kubwa. People have come to reject the messengers of God. Watu wanakataa messengers wa Mungu, na wakikataa messengers wa Mungu au messengers wamebeba message kutoka kwa Mungu, pia wanakataa nini? Message. They reject the messengers and also they reject the
message.
Because I don't see how you can reject the messenger and accept the message. 90% impossible. So tukirudi katika somo letu, tunaona kwamba Kristo alikuwa mwana wa Mungu halisi. Tulisoma last, na alizaliwa na Mungu na ana mwanzo. Tuliweka quotations hapa. Ningependa tuangalie Lift Him Up. Inaitwa Lift Him Up. Page 373.4. Nasema the leaders in Israel. Sasa nataka uone confusion ya shetani. Na ndio maana shetani ataendelea kupigana na John 17:3 mpaka mwisho. Awaondoe kwa elimu ya kweli ambayo ndio uzima wa milele. Angalia vile aliondoa Wayahudi katika elimu ya kweli. The leaders in Israel professed to understand the prophecies. Walisema sisi tunajua prophecies, watu wa mataifa hawajui. But they had received false ideas in regard to the manner of Christ's coming. Shetani alijua maana present truth wakati ule ilikuwa ni Kristo atazaliwa.
Atazaliwa.
So shetani alijua nikichange njia yenye atazaliwa watamkataa naye. Mwana ikasema Satan had deceived them and all the glories of Christ's second advent they applied to his first appearance. Unaona hiyo era? Ati kukuja kwa Kristo mara ya kwanza walichukulia ndio ile event ya mara ya pili. Sasa hebu niulize swali. Ungeambiaje Myahudi kwamba Kristo amezaliwa kwa hori la ng'ombe? Angekwambia nini? Kristo hakuji hivyo. Kristo anakuja na malaika wote. Atakupatia event ya kukuja kwake mara ya ngapi? Sijui kama tunaelewana. Unajua ilikuwa rahisi sana kuwa confused. All the wonderful events clustering around his second coming, they looked for at his first. Therefore, when he came, they were not prepared to receive him. That's why Kristo came and he was not being received. Ni nini kilifanya Kristo asikuwe received na Wayahudi? Elimu ambayo ilileta confusion. They understood Kristo anakuja hivi na njia yenye alikuja wakaikataa, wakasema huyu. And that is why ukisoma utaona walikuwa wanasema huyu kijana ya Joseph huyu. Yaani wao wanajua vile anastahili kukuja, si hivi amekuja. So they rejected Christ. And if they rejected Christ vile alizaliwa, wao wanafikiri wangemkubali aje kama mwana wa Mungu? Hawangemkubali. Hawangemkubali. Hiyo ni 373.4. 373.4.
27.
Ukisoma hiyo dot 4 ukiendelea utakuta, leo sijui kwa nini hii kitambaa imekunjika hivi, hata kusoma ni baraka. Bas. Haya. Utakuta na hapa ndio Tito 2:11. Hebu soma hiyo Tito. Na ikiwezekana usome na Kizungu. Uko na Kizungu mwalimu? Hebu anza na hiyo Tito.
Tito 2:13 inasema hivi.
Hey. Hebu tuone hiyo kuja kwa Kristo hapo katikati.
Inasema hivi.
Hey.
Looking for that blessed hope
Looking for that blessed hope
and glorious appearing of the great God,
Kwanza ni nini inaappear?
The glorious appearing
Kuna glory ya nani?
Of the great God
So there is a glory of the great God itaappear
and our Savior Jesus Christ.
And
Savior Jesus Christ, who gave himself for us, that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
In fact, hiyo Tito 2:11 inaelezea, ukitaka kujua Kristo atakapokuja anakuja na nani na nani, soma hii Lifting Up hiyo 373 anzia 4 teremka mpaka 7. Inasema, between the first and second advent of Christ a wonderful contrast will be seen. Sikiza sasa. No human language can portray the scenes of the second coming of the Son of Man in the clouds of heaven. Sasa sikia vile atakuja. He is to come with his own glory. Kwanza Kristo atakuja na glory. Tuko pamoja ama mko usingizi?
Tuko pamoja.
He is to come with his own glory. Hiyo ya kwanza ni nini atakuja nayo? Utukufu wake. And with the glory of the Father. Tena atakuja na utukufu wa nani?
Wa babake.
Na katika Tito tumeona kuna glorious appearing of our great Who is the great God?
God. Jehovah.
God the Father.
Father.
Glory yake mwana atakuja nayo. Sijui kama tuko pamoja? Na ni hiyo Tito inaelezea hapo. The glorious appearing of our great God itakuwa pale. Alafu ya tatu itakuwa nini? And of the holy angels. Kwa hivyo Kristo anakuja aje? With his own glory, with the glory of
The glory of the Father, of the great God,
the great God and the holy angels. Sasa Tito si imejibiwa na hii quotation ama haijajibiwa?
Imejibiwa.
Sasa anasema itanyamaza, mbinguni itanyamaza. Sasa noni nikisoma kitabu na lakini ikinyamaza ni kumaanisha hata Baba anakuja. Sasa hivi the Trinity wanasema yeye ndiye Baba na ni yeye, that's why mbinguni itabaki empty.
Sasa swali inakuja, tuseme all angels wametoka, imebaki Baba, kutakuwa na kelele ati juu Baba amebaki? Unajua hiyo si logic. Sawa, Baba amebaki, angels wametoka, ni Baba peke yake hapo. Ina maana kutakuwa na kelele? Si kutanyamaza tu? Kwani ni kelele gani hii watu husikia yenye inyamazi? Si ni nyimbo za malaika. Nakumbuka kuna vision moja ile, hata alikuwa anasikia, yeye alikuwa anasikia hao angels wakiimba hizo nyimbo tamu hizo, alikuwa anasikia. Sasa all the angels wameteremka. Kwa nini mbinguni isikae kimya? Baba haji mbali, utukufu wake utakuwa wapi? Hapa. Na tunaposoma nafikiri inafungulia lile andiko kwamba milima wanakimbilia milima. Hebu nisome, utaona ni nani wanaona, nini kinafanya wakimbilie milima. Inakuwa
Inakuwa Revelation 4.
Revelation
4. Inakuwa Revelation 4. Wacha nifike, wacha nifike hapo 16
Inakuwa Revelation 4. Hebu soma tuone ni nini hii kitafanya watu siku ya mwisho wakimbilie milima. Ni nani huyu wataona? Umefika mwalimu?
Kidogo tu.
Milima iwaangukie. So naendelea, akiendelea kutafuta, he will come clad in the robe of light which he has worn from the days of eternity. Kwa hivyo mpinga Kristo ama shetani atakapojifanya kuwa ni yeye Kristo, wewe unaona hata kama atajifanya kama yeye ndio Kristo, atakuja na malaika yote? Kama uko na hiyo elimu kwamba atakuja na glory ya Baba na glory yake na malaika wote, wewe unaona shetani atakuja hivi hata kama atajifanya? Hawezi, hawezi. Soma mwana.
Inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 6:15
Inasemaje? Oh, ni 6:15 Ufunuo.
inasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo.
Inasemaje? Wafalme wa dunia twende Kwa nini? Mbona? Ngoja. Kuna yeye aketie kiti cha nani?
Kiti cha enzi, mwana kondoo,
Na hasira ya huyu aketie kiti cha enzi ni nani?
Mungu Baba.
Ni Mungu Baba atakuwa hapa ndio wataona.
Utukufu wake.
Ni utukufu? Mahali utukufu wa Baba huko, Baba ako hapa. So tunaona mwana wa Mungu, hata mashetani zina testify yeye ni mwana wa Mungu, lakini wanadamu wa saa hii wanakataa. Na tulisoma last kwamba wote wanaofundishwa na Mungu wanamtambua Kristo kama mwanawe. Tuzidi kuwa watu ambao wamefundishwa na Mungu, maana kufundishwa kwetu na Mungu tutatoa yale ambayo tumefundishwa na nani? Na Mungu. Ukinisomea katika Mark 5:7.
Katika Marko 5:7 inasema hivi katika kitabu cha Marko 5:7 inasema hivi katika aya ya 7 inasema, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu?
5:7. Inasemaje?
Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
Na nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Ukisoma katika Kizungu inasema, and cried with a loud voice and said, what have I to do with thee, Jesus, thou Son of the Most High God? So who is Jesus?
Son of the Most High God.
Yes, that is a correct definition. Jesus is the Son of the Most High God.
God.
Na itabaki kuwa hivyo. Na hiyo ndio position ya Kristo. Lakini sasa imefika mahali ukimuita kwamba Christ is the Son of the Most High God, wanasema unamdhalilisha, sijui unamfanya nini, sijui umemfanya nini. But the position of Christ ni kwamba yeye ni mwana wa Mungu ambaye alikuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka siku ya tatu. Sasa swali linakuja, hii majaribu yote mwana wa Mungu alipitishiwa katika msalabani, what if kama shetani angeovercome Kristo, ni nini kingefanyika?
Mpango wa wokovu ungepotea,
Na nini ingefanyika kwa Kristo?
angeanguka.
Si watu wanasema yeye ndio Mungu huyo huyo huyo. Kristo ndio Mungu, ndio Mungu Baba na ndio Mwana. Sasa msalabani shetani angemshinda, nini kingehappen kwa Kristo? Njoroge,
Kama angeshindwa wapi?
majaribu ya shetani. Tulisoma last time tulisoma, ameambiwa afanye mawe ikuwe mkate, angefanya aanguke, nini kingefanyika kwake? Unajua doctrine ya sonship ni kubwa. Wewe Rusi, unaona nini kingefanyika?
Angekuwa mwana wa Mungu.
Aje sasa? Unajua hata mtoto wako hata awe mwizi awe nani, atabaki tu kuwa mtoto wako. Hata huyo mtoto wako afanye nini, haitamuondoa kuwa mtoto wako. And that is why mtoto hata amesinya kiasi gani, akienda huko ulimwengu ukimchuna kidogo, atarudi tu kwako.
Na aseme huyu ndio mama yangu.
Na kama angeshindwa majaribu wakati aliposulubiwa msalabani, Angenini?
Wambua, unaona aje?
Angekufa.
Unaona aje? Nini kingehappen kwa mwana wa Mungu? Maeta, umesema angeanguka, plani ya ukombozi ndio ingekuishia hapo, ni kweli, lakini yeye personally,
Angefufuka.
unajua Adamu alianguka, uliona kenye kilimtendekea? Ama Adamu, si mliona consequences kenye kilitendeka kwa Adamu? Sasa nikuje kwa mwana wa Mungu.
Angeshindwa.
Tusome 1 SM 256.1 kuanzia hapo. Inasema, could Satan in the least particular have tempted Christ to sin? He would have bruised. Hebu weka hiyo kitu bana. Usilale kwa kazi. Could Satan in the least particular have tempted Christ to sin? He would have bruised the Savior's head. As it was, he could only touch his heel. Had the head of Christ been touched, the hope of the human race would have perished. Kwanza yenye Maeta amesema. Kwanza sisi hatungekuwa sasa. Hope yetu yote ingefanya nini? Ingeisha. Divine wrath would have come upon Christ as it came upon Adam. Christ and the church would have been without hope. Kwa hiyo angepata consequences gani? Same na nani?
Mwanadamu.
Kwanza yeye ni wrath gani ingekuja? A divine wrath. Sasa si unaona kuna maneno. Niongeze ingine. Angalia vile alirisk. Hii ni letters, ama uandike hiyo PC. Sijui kitabu itawaambia inaitwa Christ has found his pearl of great price in lost, perishing souls. He sold all that he had to come into possession, even engaged to do the work and run the risk of losing his own life. Haya. Kwa hivyo Kristo shetani, hii Kristo ukuja kukomboa mwanadamu, hata yeye alirisk maisha yake. Sasa niambie, mwana wa Mungu alirisk maisha yake kukuja kumkomboa mwanadamu, alafu mwanadamu amemkataa. Sasa theories zimekuja zenye watu wamekaukililia. Oh, si mwana wa Mungu, ni wa kujifanya. Unajua, let me tell you one thing. Wakati unasema Yesu si mwana wa Mungu, ati ni mwana wa kufanyika, ati amefanywa tu. Kwanza umemkataa Kristo kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa hivyo aliyekufa msalabani si mwana wa Mungu halisi. Na hapo kwanza wewe utakuwa umejifungia wapi? Heaven. Mbinguni utakuwa umejifungia wewe mwenyewe. So unaona Christ alirisk losing his own life in the conflict. So Christ alirisk kukuja duniani kukomboa nani? Mwanadamu. Sasa kama Kristo alirisk, hebu sasa niulize, huyo mtoto wako ukisikia anaenda Somalia, si amerisk? Wewe kama baba utakuwa ukikaa namna gani? Wewe kama baba, mtoto wako ameenda Somalia, but wewe utakuwa ukibaki ukifanya nini? Kitu ya kwanza ukiulizwa anataka kwenda Somalia, utafanya nini? Kwanza utakataa. Lakini sasa kama ataenda, wewe kwanza kama baba utabaki na wasiwasi, yaani moyo wako utakuwa ukihuzunika kila wakati wote, unaweza letewa habari mbaya. So hebu niambie, wakati Kristo ako duniani anang'ang'ana na vita ambayo ilianzia mbinguni, hebu niambie, baba alikuwa namna gani yeye? Baba alikuwa tu starehe? Hata baba moyo wake ulikuwa ni uliumia. Na ndio maana tunaambiwa hivi, Kristo alipotezwa msalabani, Baba na yeye aliteseka kwa hiyo msalaba tu, because the Father was inside Christ reconciling the world.
The world himself.
Hata yeye aliumia.
Usifikiri kumtoa vile alimtoa mwana, alimtoa kiurahisi. Mimi kitu vitabu ambavyo nimepitia nimeona kwamba Mungu aliupenda ulimwengu completely. Yaani hiyo hata usikai kuwa na doubt. Juu sioni 99 akuje kufuata haka kamoja kenye kamepotea. Kwanza atoe mwana akufia hako kamoja. Kama si upendo, ni upendo ulioje?
Ndio mkuu.
Ni upendo ulioje huo? Sasa itakuwaje watu wakatae Kristo si mwana wa Mungu sahihi? Hii ni hatari. So mwana alirisk maisha yake kwa ajili yetu sisi. Nasi tunastahili kurudi kwake na upendo mwingi, na kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Hiyo ndio kumpenda Mungu, hakuna kitu kingine. Lakini midomo ya wanadamu iko hapa nje inavyoelezea vile wanafanya nini, wanampenda Mungu. Lakini kumpenda Mungu ni kushika amri zake, na tunaambiwa amri zake si nzito. Naongeza ingine, hii ni DA 131.2 inasema never never can the cost of our redemption be realized until the redeemed shall stand with the Redeemer before the throne of God. Then, as the glories of the eternal home passed upon our enraptured senses, we shall remember that Jesus left all this for us. Unajua wakati tutafika huko ndio itakuwa realize. Sasa hizi watu wa realize, lakini siku ile tutafika huko ndio utaona haya, Kristo uliwacha hii yote kwa sababu yetu. Sasa ndio watu watarealize kweli kwa hakika ni nini Kristo alifanya. Kumbe aliwacha hii yote kwa ajili yetu. Siku hiyo ndio mtu atajua kweli nini kiliendelea. Inaendelea kusema that he not only became an exile from the heavenly courts, but for us took the risk of failure and eternal loss. Mwana wa Mungu aliriski kwa ajili yetu ili mwanadamu aweze kukombolewa. Lakini kuelewa tu doctrine ya mwana imekuwa ni ngumu. Nani ameifanya ikuwe ngumu? Ni shetani. Shetani huwa anaunda foundation yake ya uongo hivi, kama Sunday worship ilianza lini? Ni kitambo, lakini tuanze hii ya 325 AD. Unafikiri miaka 1260 watu wakiwa na worship Sunday, saa hii utaenda kuambia mtu toka? In fact ni zaidi. Toka hii Sunday ya uongo ile Jumamosi. Anakuambiaga nini? Nilikuta babu yangu, baba ya baba yangu, babu wa babu na mababu akiwa wapi? Sunday. Mimi ni nani? Nani amewahi kukutana na watu kama hao? Sasa wewe unaniambia nini?
Tunajua tunaabudu Yesu aliyelala kaburini.
Unaona sasa?
Au waabudu Yesu aliyelala kaburini.
Unaona? Unaona sasa? Ati ni Yesu aliye sijui nini. Hizo ni theories zimeletwa zikafiksiwa, sasa zina confuse watu mind. Unajua mimi nikiwa nyumbani enzi zile, nikiwa mdogo, nilikuwa nachungia my grandfather ng'ombe. Huko kulikuwa na kanisa moja hivi, hiyo Kisii unasikiaga, ilikuwa na kanisa moja ambayo inaitwa ni ya Wasabato. Alafu kulikuwa ikifika jioni saa 10 na saa Friday, kuna mama, sijui ni mama ama ni mzee, katika mlima fulani alikuwa anapiga ndarama, akigonga hivi kama rusi ulikuwa unatoka mtoni na mtungi unaiwacha. So mgeni yote atatoka Nakuru atakutana na mitungi.
Kwa barabara.
Huyo Sabato ilimkamatia wapi? Hapo. Bora ile tu ndarama ilifanya nini? Alafu ukiwa nyumbani ulikuwa unasikia maji vile inakimbia huko juu, mito ilikuwa mikubwa. Waacha waingishe kanisa za kiroho. Kwanza ile ndarama ikazima. Kitu ya kwanza ilizima ni nini? Ile ndarama. Ipigwi.
Ama alikuwa wa kwanza, ama ndiye wa kwanza kuona
Labda huyo mwenye alikuwa piga ndarama ni yeye aliyefanywa mchungaji kwa hiyo kanisa, wanaziita kanisa huko, niende nikakuta wanaziita kanisa za kiroho. So labda mpiga ndarama alichukuliwa na kanisa za kiroho. Pili, zile mito, ile Kanani, ile mito ilikauka. Ngetich. Ile mito ilikauka. Sasa hakuna mto inalia huko. Maita hapo hapo atakwambia. Sasa imekauka, sasa ni tumito. Sasa ile Kanaan imeenda ikifanya nini? Ikikwisha. Sasa ukienda mahali angalau ndio wanaendelea kupata nuru ni mahali kama Kuria. Utakutana na hiyo mito. Hiyo mito yenye unaonaga Kuria pale Maeta, si ndio ilikuwa nyumbani? Hiyo mito mikubwa mikubwa hiyo. Ati gari haiwezi pita mpaka hiyo mto, hiyo maji iende chini kwanza. Hizi hakuna hiyo, hata ile mto yenye ilikuwa inapita juu hakuna. Vitu zimekauka. Mandizi zenye zili, unasikia ni kusemea mandizi? Zile mandizi za kienyeji sasa hakuna. Sasa ni ndizi zingine zimekuja za kizungu za GMO, sasa hizo ndio watu wanakimbishana. Mtu yeyote ambaye anapanda ndizi ya kienyeji huko kwanza, wakati inaenda kukomaa unakuta mwizi alikuja akakata na akaenda nayo. Sasa mambo na makanisa yao ya kiroho waliwacha utukufu wa kweli wakaendea utukufu wa nini? Sasa mambo inaenda, unajua mwanadamu ni yeye huchagua hiyo njia. Inategemea unachagua nini. Sasa nikaona kweli tuko hapa kama wana matengenezo. Tunamstahili kumshikilia Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, na tumwabudu katika kweli na tusimame katika msimamo wa haki. Sasa pande hiyo imeenda hivyo. Ukuja hapa sasa town, maovu yanaendelea kuzidi. Imefika wakati sasa kila mtu aanze kufikiria vile atatoka mjini. Tutoke kwa hii congestion, hii environment, hii congestion. Watoto kama hawa wanaona shida kenye tunafunza hapa na kenye wanaona huko nje, hata inawapea confusion, inawapea confusion. Katika Youth Instructor inasema hivi: before Christ came in the likeness of man, he existed in the express image of his Father. Inaposema kabla Kristo afanye nini?
Kuja duniani.
Akuje duniani, alikuwa mfano na mng'ao wa nani?
Kwa baba yake.
Wa baba yake. Kwa hivyo Kristo alikuwa nani kabla ya kuja duniani?
Mwana wa Mungu.
Alikuwa mwana wa Mungu. Hajai cease kukuwa mwana wa Mungu. Ingawaje sasa kuna madoctrine zenye shetani ameleta katika mipangilio. Unajua kabla akuje duniani hakuwa mwana, sijui alikuwa nini. Youth Instructor inasema alikuwa the express image of his Father. Kwa hivyo alikuwa anamuita Mungu namna gani? Alikuwa anamuita Mungu Baba aje? Baba yangu. Na ndivyo anavyokuja anasema ni baba yangu na ni baba yenu. Anakuwaje baba yetu? Sisi ni wana wa Mungu kwa adoption. We are adopted. Sinners wako adopted. Lakini Kristo ni mwana hakika wa kweli wa pekee wa nani? Wa Mungu. Alafu 2SP. Hebu ona umbo la Kristo vile alikuwa mbinguni kabla akuje. 2SP 39.2. Inasema before Christ left heaven and came into the world to die, he was taller than any of the angels. He was majestic and lovely. But when his ministry commenced, he was but little taller than the common size of men then living upon the earth. Had he came among men with his noble heavenly form, his outward appearance would have attracted the minds of the people to himself and would have been received without the exercise of faith. Yaani Kristo alikuwa mrefu kuliko malaika wote. Na wakati alikuja duniani bado alikuwa mrefu. Sasa Inasemekana angekuja vile alikuwa mbinguni na ile urefu wa mbinguni. Unaona hiyo urefu basi ya mbinguni ilikuwa kama mara tatu ya mwanadamu wa sasa. Sasa kama kuna mtu mrefu hapa anaona anaitwa nani? Anaitwa nani yule mtu mrefu?
Jini imepotea.
Yeah?
Goliath.
Goliath. Sasa kama Goliath anashangaza watu mpaka anakulia hiyo urefu.
Goliath wa Bungoma.
Huyo Goliath wa Bungoma. Na sasa Kristo angekuja na urefu wa mbinguni basi. Angekuja na urefu wa mbinguni. Angetoshea gari gani? Kama kuna matatu siku hizi mtu anainama hivi. Yeye basi alikuwa kibebwa na lori. Inasema quotation inasema kwamba angekuja ingekuwa rahisi sana kwa watu kumpokea bila ku exercise faith. Na hii kuwa inastahili kuwa hivi. Ilikuwa inastahili akuje tu kama kawaida, u exercise faith ya kumkubali kama mwana wa nani? Kama mwana wa Mungu. Na unajua hata wanafunzi, wacha wanafunzi, mama. Unajua wakati anatundikwa pale msalabani, sasa hapo ndio reality ilikuja. Unajua hata wanafunzi wanasema, ai, na kweli ni mwana wa Mungu kweli. Hata mama aliona, ah, huyu mtoto wangu kweli, huyu ni mwana wa Mungu kweli. Unajua sasa doubt za mwanadamu zinaanziaga hapo. Na anguko la mwanadamu linaanziaga na nini? Na doubt. Hata walishindwa mwana wa Mungu bwana. Unajua hata Judas kuna kitu moja alikuwa na expect. Judas alikuwa sure hata wakikuja wamshike ule ni dakika mbili hao watu wote wasambarati. Nakwambia Judas alituka kuona woi, ndio huyo, ndio huyo anapelekwa hafanyi kitu, ndio huyo. Sasa ndio aya, niliharibu maneno. Unajua alikuwa anafikiri Kristo atajitoa. Dakika dakika amalize shughuli. Akashangaa, hala, ndio huyo kweli, ndio huyo anapelekwa. Amepita. Hakuna kitu inafanyika. Ndio huyo. Sasa ikaanza kumkula ndani. Unajua ilianza kumkula ndani kwa sababu vile alikuwa na expect it happen, si hivyo. Akaona sasa kweli ni mimi nimeua mtu innocent. Unajua mauaji si lazima uchukue panga ukate mtu. David alisema weka Uria wapi? Mbele kwa vita. Uria akauawa. Aliyeua Uria ni nani? Yule alimpea panga huko kwa vita ama ni mwenye alimweka mbele? Inasema umeweka mbele na nia gani? Nani aliitwa muuaji kwa hiyo Biblia ukisoma? David alimuua
Uria.
Unaona sasa? So anything we exercise, what is your motive? Na ndio maana hata kama utasaidia mtu ukuje useme Njoroge nikusaidie hivi, nikupee pesa fulani tuseme ndio ikusaidie kufanya nini. Alafu kumbe ulikuwa unafanya hivyo ndio kina Amos waone. Hiyo kwa Mungu haihesabiwi ndugu yangu. Motive yako ya kupeana ni gani? Kuna anayeona kwa mioyo ndani. Kwa hivyo moyo wa Daudi ulikuwa Uria afanye nini? Au wapi? Na unajua hiyo ndio conspiracy inaendelea siku hizi. Ati mimi ni Mkristo, nimetamani mke wa mtu, lakini hili nimpate kihalali unless mwanaume wake afanye nini? Sasa wewe una organize, anaenda anauawa, ndio uchukue nani? Wewe ndio umeua, sio wale wenye ulituma. Wewe ndio muuaji. So when you organize a conspiracy, ujue wewe ndio mhusika. Na ndio maana unasikia hakuna mwizi wa kuiba na wa kuchungulia. Wewe unayechungulia Rusia ibe na Rusi mwenye anaiba, nyinyi wote ni wezi. Wenyewe hii. So shetani aling'ang'ana.
Namalizia hapa. Tukisoma katika Review and Herald inasema Christ made it possible when he laid aside his royal robes, his royal crown, stepped down from his royal throne, clothed his divinity with humanity, that humanity might touch humanity. He could not with his glory and majesty take his position among men. The glory must be laid aside. Hangekuja na utukufu wake, maana wanadamu wangekufa. Lakini kuna kitu moja ningependa ni upenda watu waelewe. Wakati mwanadamu aliasi, kwanza kabla mwanadamu wakati mwanadamu aliasi alishindwa na nani? Na shetani. Si alishindwa na shetani? Kumaanisha shetani alikuwa alimzidi nguvu huyu. Sasa ni nini ambayo kingeokoa mwanadamu? Lazima kukuwe na divine power yenye itasaidia mwanadamu kumshinda nani? Shetani. Kwa sababu nguvu zetu kuanzia mwanzo zilishindwa. So ndio maana Kristo akaja divine yake akaiblend na humanity, so that tutakapokabiliana na shetani tukiwa na divine person in us, shetani anashinda. Ndio maana unasikia huwezi mshinda shetani kwa vyovyote vile unless Kristo ndani yako. Huwezi zishika amri za Mungu unless Roho wa Mungu ndani yako. Na ndio maana saa hii hatuzishiki kama wana wa Israeli wameandika kwa mambao. Walijaribu kuzishika hizo za mbao zikawalemea. Sasa Agano Jipya, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, hautazini, hautaiba, hautaua, Sabato utaenda, hautaabudu Mungu mwingine. Wakati msabato alipotoka kwa Mungu wa pekee wa kweli, akaenda kukumbatia roho ingine, nani aliondoka wa kwanza ndani yake? The divine nature sasa ikakuwa imeondoka, akabaki peke yake. Sasa akabaki, ukibaki peke yake unafanya nini? Unaenda kwa Mungu mwingine, sasa unazivunja sasa mfululizo sasa. Kuzini ni kawaida, wazee huko na wanawake wa watu, hiyo si kitu ya kutisha. Kila kitu sasa kwa zile amri sasa ni kuenda na kuzivunja na kuzikanyagia. Unaona sasa? So kama wana matengenezo, lazima tujue kwamba Kristo akiwa ndani yetu na tumkaribishe ndani yetu, yeye mwenyewe amesema yeye na Baba watakuja wakae, na watakapokaa ndani yetu, uniwekea, watakapokaa ndani yetu shetani hawezi fanya kitu. Yaani nirudishe hii quotation. Hii quotation ni gold. Hii 2SP mimi nasemaga, hii quotation mimi nasemaga ni dhahabu. 2SP 67.1. Nairudia leo nikifunga. That scene at Jordan. Nataka ujue Kristo atakuja aje ndani yako. That scene at Jordan was but a token to evidence that I was the Son of God. Huyu ni Kristo anaongea. Hiyo scene ya Jordan ilionyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Huyu ni Kristo anasema. Hiyo ni mimi ni mwana wa Mungu. If you believe me as such, ati kama unaniamini hivyo, your faith shall be quickened and you shall see that heavens will be opened and shall never be closed. Ati ni nini nitafungua mbingu kwetu? Nini itafungua mbingu kwetu? Mwalimu waambie.
Tukimwamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Itafungua mbingu kwetu, na hiyo mbingu haitawahi fungwa. Ni kama tuko pamoja. Alafu inasema nini? I have opened them for you and the angels of God that are united with me in the reconciling between earth and heaven, uniting the believers on the earth with the Father above, will be ascending, bearing the prayers of the needy and distressed from the earth to the Father above, and descending, bringing blessings of hope, courage, health, and life for the children of men. Mimi nasemaga hii quotation ni dhahabu. Ati quotation nini?
So ukae ukijua kwamba unayemwamini Kristo ni mwana wa Mungu halisi, si yule mwana wa Mungu halisi. Mbingu itafunguliwa na haitawahi fungwa kwako tena, haitawahi fungwa. Na maombi yako utakuwa ukiomba, malaika watakuwa wakifikisha tena, wanarudi na blessings kukuja kwako. Hiyo yote kwa sababu ya kuamini nini? Yesu ni mwana wa Sasa will you risk kusema Kristo ni mwana wa kujifanya ama wa kufanya? Will you risk that? What if wenye wanaamini kwamba ni mwana wa kufanyika, sijui wa kufanya, sijui walikaa wakaongea wakaelewana, mbingu inafunguliwa kwao? Haifunguliwi, imefungwa. If you believe in me as such, how? Son of God. He is truly the Son of the Most High
God.
Tuambie definition nzuri ya kujua Kristo ni nani? He is the Son of the Most High God.
God.
Ni mwana wa Mungu aliye juu. Hata useme juu nimegundua mtu anasema ni mwana wa Mungu. Haina power hiyo. Ni mwana wa Mungu aliye juu ama ni mwana wa Mungu aliye hai. Your faith shall be quickened and you shall see that the heavens will be open and shall never be closed. Na acha nikwambie, na kweli kwa wana matengenezo heaven zimefunguliwa kwao na zifanyi nini? Hazifungwi. Na kuna kitu moja ametaja hapa. Sikiza. Will be ascending bearing the prayers of the needy and distressed from the earth to the Father above. Oh, hii maombi inaombwa inaenda wapi? Kwa Baba.
Kwa Baba.
Alafu inafanya nini? And descending bringing inaleta nini? Sema blessing of hope, courage. Kuna kitu inaitwa health. Sijui kama mnaona hapo kwa hiyo quotation wenye wamefungua. Health and life for the children of men. Health inakuja aje? Utapata tu kwa wana matengenezo ndio wako na kitu inaambiwa watch what you eat. Wewe mambo ya health ulijulia nominal ama ulikuja kujulia hapa?
Hapa.
Na kwa nini ulijulia hapa? Ni kwa sababu mbingu zilifunguliwa kwako.
Amina.
Tuko pamoja lakini?
Yes.
Tulijulia hapa kwa sababu hapa mbingu zimefanya nini? Na kwa nini mbingu zimefunguliwa? Amen. Kwa sababu tumemjua kwamba kweli hakika Yesu ni mwana wa Mungu, hakika mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa kuzaliwa na Baba. So hii quotation 2 SP 67.1 ni quotation moja ambayo hapo ndani inaelezea mpaka ministration of angels vile wanafanya. Inaelezea vitu mingi hii quotation, tukianza kuikagua chini sasa kuanzia mmoja baada ya ingine itazaa vitu hapo mpaka hiyo kitabu ijae yenye unaandika hapo. Kwanza imeonyesha prayers zinaenda wapi, nani anazibeba, yaani imeelezea vitu mingi hii quotation. Usikose kuiandika kwa kitabu yako. So Kristo amefungua mlango. In fact anasema hivi, I have opened them for you. Ame open heavens for you. Tukiingia kwa sanctuary tunakuta kwamba kuna mlango uliofunguliwa. Umefunguliwa nani? Kila mtu, matajiri, maskini, mlango uko wa wema. Tusimame tukimaliza na hiyo wimbo. Mlango wazi. Tusimame, tusimame.
110.
110. Twende.
Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango wazi Watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Madam mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu shinda, tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
Usisahau kwamba mbingu imefunguliwa ikiwa tu unamwamini Yesu ni mwana wa Mungu halisi. Ningependa tuweze kupata ombi tunapomalizia. Tuombe. Tunaomba. Ee Mungu wetu, tunakurudishia shukurani kwa kuwa nasi katika vipindi vyote tangia tulipoanza asubuhi. Tunaamini uko pamoja nasi na tunaamini kwamba sabato hii umeikubali machoni pako, na tunaomba izidi kuwa sabato ya kufana machoni pako. Tumejifunza wana wa Mungu, mwana ambaye ni Yesu Kristo. Tunaomba uzidi kutujaza na elimu ya kumjua mwana na kukujua wewe Mungu wa pekee wako, maana hiyo ndio uzima wa milele, na tunaamini yeye Mungu wetu utazidi kutupa nuru zaidi. Tunapoenda katika kipindi cha lunch, tunaomba chakula tutakachotumia hebu kiwe cha manufaa kwa miili yetu, iwe ni chakula na iwe ni dawa, na zaidi ya yote jina lako lizidi kutukuzwa. Tunaomba machache yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.